Wale waandishi wa habari ni watu walikuwa wamewapromo ili kwenda kumshushia CV zake yule bwana mdogo.
Mkoa wa Kigoma ni moja kati ya mikoa, kama sio wa kwanza basi ni miongoni mwa mikoa miwili mitatu mpaka mitano ambayo imebarikiwa kuwa na vipaji vikubwa sana kwenye nyanja mbalimbali. Mziki, mpira wa miguu na vitu vingine vingi vinavyohusisha vipaji, mkoa wa Kigoma ni lazima utatajwa. Lakini tunapozungumzia specifically kwenye eneo la mziki, ukizungumza Kigoma unakuwa umezungumza ile top player ya wanamuziki nchini Tanzania. Kwenye siku za hivi karibuni ameibuka kijana mmoja ambaye anakuwa anafanya vizuri sana kwenye mziki wa kizazi kipya, hasa mziki wa singeli. Huyu si mwingine ni wa kuitwa Dogo Paten. Leo tumefika mahali ambapo tunaenda kupata exclusive interview ambayo wewe mtazamaji wa Anwaary TV haukuwahi kuiona mahali popote pale, kwa sababu tuko na mzazi, baba mzazi wa Dogo Paten. Tutafahamu mawili matatu kuhusiana na Dogo Paten, safari yake ya muziki imeanzia wapi, kitu gani ambacho kimetokea mpaka Dogo Paten amefika hapa alipo hii leo. Wengi tumemwona baada ya kuwa Dogo Paten amekuja na Nilegeze Kamba, mziki ambao umemtangaza kwa kiwango kikubwa sana, lakini naamini alikuwa akifanya shughuli ya mziki kuanzia hapo. Twende tukamsikilize baba mzazi wa Dogo Paten, atatupitisha kwenye vingi ambavyo mimi na wewe tulikuwa hatuvifahamu, lakini mimi nitaviuliza kwa ajili yako. Kaka, habari?
Salama tu.
Kwanza tuanzie kwenye eneo la jina. Jina halisi la Dogo Paten ni nani?
Dogo Pateni anaitwa Hashim Rajabu Zuberi Rajabu.
Huyu ndio Dogo Paten ambaye Watanzania wengi tunamfahamu kwa aina nzuri ya mziki anayofanya. Ni muda gani toka ameanza shughuli za muziki?
Kwa wastani yule mtoto ametoka kwangu hapa akiwa darasa la 3 akielekea Dar es Salaam. Alipoenda kuanza masomo Dar es Salaam, kasomea Dar es Salaam. Baada kuwa amemaliza darasa la 7 akiwa kidato cha pili ndipo alipoanza safari ya mziki.
Wazazi wengi huwa wanatamani kuona mtoto wake anasoma kwanza alafu ndio anaendelea na muziki. Wewe umemruhusu mtoto wako aendelee na muziki. Maisha sio lazima kusoma, unaweza kufanikiwa kwa namna yoyote ile, lakini elimu ni moja kati ya vitu vinavyopewa kipaumbele. Unadhani ameingia kwenye muziki kwa sababu yuko mbali na wewe, au hata kama angekuwa karibu na wewe bado ungemruhusu aingie kwenye muziki?
Mimi siwezi kumziwia kwenda kwenye mziki kwa sababu ni moja ya ajira ambayo aliyojichagulia. Na kama ni ajira aliyojichagulia ni lazima aende akaifanye ile ajira na ni lazima ajue masomo ni nini.
Kwa maana ya kwamba kipaji chake, ni lini ambapo wewe ulibaini mwanangu Hashim ana kipaji cha kuimba? Alikuwa na umri gani?
Kwanza kipaji cha kuimba alianzia nyumbani huko, alikuwa akiimbaimba kaswida bado mdogo akiwa na miaka 7. Alipotoka kwenda Dar es Salaam ndipo alipojiongeza kipaji chake na kuanza kusikia kwamba bwana mdogo Pateni amekuwa ni muimbaji wa mziki.
Ali switch kutoka kwenye kaswida, nyimbo ambazo tunaamini zipo kidini zaidi, lakini akatoka kwenye nyimbo za dini ambazo ulianza kubaini kwamba ndizo alizokuwa anaimba, kwa maana ndizo alizokuwa anafanya, na ameenda kuimba wimbo wa kidunia. Kuna namna yoyote ile kama mzazi hichi kitu kinakusumbua?
Mimi hakiwezi kunisumbua kwa sababu kulingana na muda tunao sasa hivi ni ajira ambayo tayari wanakuwa washajipatia vijana. Kwa hiyo wewe mzazi huwezi kumuingiza mtoto kwamba ukamwambia hapana, haiwezekani, hapana. Ile ni ajira. Na kama ni ajira basi sisi wazazi natakiwa tumbariki tu aendelee na ajira ila tu isipokuwa asiendi nje na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Sisi watoto wanapokuwa wamekuwa, kwanza tunawakuza katika misingi ya dini. Na tunapowakuza katika misingi ya dini, mtoto hata kama anajitambua anakwenda, anajua mimi nimetoka katika misingi ya dini. Kwa hiyo nitapokuwa nimeponyoka hapa kwenye misingi ya dini, nitakuwa nimemuudhi Mwenyezi Mungu. Kwa hilo ni jambo ambalo analielewa, kwa sababu sasa hivi alishakuwa mtu mzima. Kwa sababu nimemzaa mwaka 1900 2002.
Mwaka 2002. So ana miaka 23 hivi.
Hajafikisha miaka 23.
Ila anaisogelea.
Anaisogelea.
Umesema umemlea kwenye misingi ya dini, kitu kizuri sana kwa sababu wote tunapita duniani na tunaenda kukutana na Mwenyezi Mungu. Lakini kama sio juzi ni jana, nimeona akifanya mahojiano amevaa cheni ambao kwa mbali ni kama msalaba. Hii wewe kama mzazi wake unaichukuliaje?
Kwanza mimi nafasi ya kuongea naye inakuwa sina. Amekuja juzi, tumekaa naye kama dakika 40 na sikupata fursa ya kuweza kuongea naye kikamilifu kwa sababu alikuwa na ulinzi wa askari. Kwa kweli jambo lile mimi mwenyewe linanikera, kuvaa msalaba linanikera kwa kuwa ni vijana, taarifa zitamfikia na nimeshamtumia taarifa. Sitaki arudie kitendo kama kile kwa sababu ni maumbile na matakwa ya Mwenyezi Mungu.
Umesema alikuja na askari, sasa haukuwa na fursa nzuri ya kuzungumza naye. Wale askari wanakuja kwa niaba ya kumlinda mwanao, wewe ni baba yake mzazi. Inawezekana vipi ukose nafasi ya kuzungumza naye kama mwanao? Kwa sababu tu amekuwa maarufu ndo askari wanakuwa na mamlaka makubwa kwake kuliko wewe?
Kwanza hawakunipa nafasi kabisa, hawakunipa nafasi, hawakunitendea haki.
Unadhani walikutendea haki? Unadhani kinasababishwa na nini? Ni yeye hakuweza kuwaambia walinzi au shida inaanzia wapi?
Shida kwa sababu yule bwana mdogo alikuwa amekuja kiserikali. Sasa nahisi wao walikuwa wamekabidhiwa yule mtoto, baada ya kuwa wamekabidhiwa yule mtoto wakaona hapana. Kwanza hawakuwa na uaminifu kwamba mimi ni baba yao, ni baba yake. Hapana. Lakini niliwaeleza kwamba ni mwanangu.
Alikuja nyumbani au ni wewe uliyemfuata kule alikokuwa amefikia?
Mimi nilimfuata kule alipokuwa amefikia na nikampa amri anatakiwa aje nyumbani, na alikuja.
Wanamuziki wengi ambao wanatokea kwenye Uislamu wanaanza kwanza kuimba kaswida, alafu baadaye ndio wanaenda kuimba muziki. Unadhani hiki kitu kinawasaidia hawa ambao wanaanza kuimba kaswida kisha wanaenda kuimba muziki? Kwa sababu taarifa nilizonazo, Juma Nature ameimba kaswida, alikuwa mmoja kati ya watu wazuri sana kwenye muziki. Alikiba ameimba kaswida, ni mmoja kati ya wazuri kwenye muziki, Lava Lava hivyo. Na Dogo Paten unasema ameimba kaswida na anasikika sauti yake. Unadhani hiki kitu kina nafasi ya kuwafanya wao wanakuwa na sauti nzuri au kinawafanya wanakuwa bora kwenye eneo la muziki kuimba kaswida?
Kwanza mwanamuziki yoyote aliyopitia katika kaswida ni lazima awe na maudhui ambayo ni mazuri, kwa sababu kaswida inafundisha vitu vizuri. Ndio maana unaona wengi wanapokuwa wanaimba kaswida, wanapoingia kwenye mziki, Mwenyezi Mungu kuwa anawabariki kuimba nyimbo ambazo zinaisikilizika kwa watu.
Sasa Dogo Paten kwenye hizi siku za karibuni aliingia kwenye shida ambayo kimsingi sisi hatutakuwa na muda wa kuizungumzia sana, lakini nataka uniambie kama baba yake mzazi, kile kilichotokea kwa mwanao kilikusumbua kwa kiwango gani?
Kwanza wale waandishi wa habari wamuombe radhi Dogo Pateni. Kitendo walichokifanya, walifanya kitendo cha makosa. Na ninaiomba jamii izidi kumuombea dua yule mtoto, kwa sababu wale waandishi wa habari ni watu walikuwa wamewaprom ili kwenda kumshushia CV zake yule bwana mdogo. Lakini kwa karima za Mwenyezi Mungu yule bwana mdogo hakubabaika na waandishi wa habari. Waandishi wa habari baadaye ndio walijikuta kwamba wamemfanyia makosa na kumuomba radhi. Na mimi kama mzazi wa Dogo Pateni na wasamehe wale waandishi wa habari wasirudie kitendo kama kile hata siku nyingine.
Hivi umenikumbusha kitu kimoja. Hili Dogo Paten lina maana gani? Umewahi kukaa naye ukamuuliza maana yake ni nini? Hili jina aliloamua kujipa ni jina la jukwaani, lina maana gani hili jina kwake? Au na wewe unalisikia tu kama wengine tunapolisikia?
Hilo jina tangia alivyojipa la Dogo Pateni sijawahi kukaa naye chini kumuuliza. Lakini kwa kuwa mimi ni ambaye ninajua wanamuziki wengi hutoka kwenye majina yao halisi kujipa majina ambayo yanaweza kuwatangaza kimziki.